Na kanisa lote litakusanyika wapi?
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba yangu wa mbinguni, nakubariki. Asante Yesu kwa ajili ya baraka hii na neema hii. Ni jioni nyingine tena Bwana ambaye umeachilia neema na uweza kwa watu uliowaleta, najua nao kusudi, una makusudi nao Bwana. Ninawaleta mikononi mwako jioni leo. Ninaomba lile neno litakalohubiriwa na uweza na nguvu Bwana viwe juu yao. Ninatamia akili zao, fahamu zao, maana Biblia inasema ya kwamba kila mawazo yapate kumtii Kristo. Nami Yesu ninaomba kila fikra na mawazo yaliyoko mahali hapa yakalikubali neno. Neno lako libarikiwe, likanene sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu sema amen. Basi unaweza ukaketi. Unaweza ukaketi, tuketi, tuketi. Mungu akubariki sana kwa ajili ya kufika ibadani. Ongeza kidogo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu akubariki. Andika ujumbe wa leo, umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani ya muumini. Ona mnaonekana mko mmechoka mbaya. Au mjala mchana. Umuhimu wa Roho Mtakatifu ndani ya mwamini au ndani ya mtu aliyeokoka. Nataka unisikie kwa makini juu ya huu ujumbe, kwa sababu ni ujumbe muhimu sana ambao unaweza kukusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna umuhimu mkubwa sana wa Wakristo kuhubiriwa habari za Roho Mtakatifu, kwa sababu ukisikiliza injili ya sasa haisisitizi na imemsahau kabisa Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndo mwenye watu, lakini Roho Mtakatifu ndo mwenye kanisa. Na kanisa ambalo unafika sehemu alihubiri habari za Roho Mtakatifu, jua kwamba kuna tatizo, kwa sababu hatuwezi kushinda wala hatuwezi kuishi maisha ya kumtegemea Mungu hapa duniani, wala hatuwezi kustahimili kwenye wokovu kama hatuna Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia ili tupate kuyatenda mapenzi ya Mungu, lakini pia ili tuweze kuvumilia hata kama tunakutana na changamoto duniani. Kuna maneno fulani Yesu alisema, akasema, mnayo dhiki duniani, jipeni moyo mtashinda. Maana yake duniani kuna vitu ambavyo hata kama umeokoka si rahisi kuvishinda mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Lakini leo tuna Wakristo wengi ambao hawamjui hata Roho Mtakatifu anafananaje, Hawajui Roho Mtakatifu anafanyaje kazi, hawajui umuhimu wa Roho Mtakatifu. Tatizo si watu, tatizo linaanzia kwa wahubiri. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba hukumu siku ya mwisho, watakaotanguliwa kuhukumiwa ni wale waliokuwa wanasimama mbele za watu. Kwa sababu kama unasimama mbele za watu unashindwa kuisema kweli yote, maana yake kuna watu wanapotea. Leo wewe ni shahidi. Yesu alichotuahidi, alituahidi kwamba nitawaachia Roho Mtakatifu, ndiye atakayekuwa msaidizi. Yesu hajatuachia kitu kingine. Yesu ametuachia roho yake ambaye ndiyo Roho Mtakatifu. Yesu hajatuachia visaidizi. Yesu hajatuachia maji wala mafuta. Yesu hajatuachia chumvi wala asali ya upako. Yesu ametuachia Roho Mtakatifu ili atusaidie. Msaada wako wa kimaisha unaotaka unatakiwa uwe na Roho Mtakatifu. Alafu watu wakishakaa usiwasumbue, rafiki yangu. Mtu akishakaa unamwacha hapo hapo. Unapomtengua anaona kama unaniroga mimi. Unasababisha atoke nje ya kitu ambacho unazungumza. Kwa hiyo Yesu kitu alichotuachia pekee ni Roho Mtakatifu. Muumini asiye na Roho Mtakatifu ni ngumu sana kuweza kumuongoza kwenye masuala ya kiroho au kwenye masuala ya kiimani. Kwa sababu ili uijue imani lazima uwe na mtu ndani ambaye atakuelekeza. Watu wengi wanashindwa na wanaona wokovu ni kitu kigumu, kwa sababu wokovu wa leo hatuhubiri habari za Roho Mtakatifu. Watu wanaokoka wanabaki vile vile. Ngoja nikwambie kitu kimoja, kama umeokoka na hujajaa Roho Mtakatifu, utofautiani na Mkristo wa kawaida ambaye yuko kwenye dini. Kinachomtofautisha mtu wa dini na mtu aliyeokoka ni ujazo wa Roho Mtakatifu. Kwa sababu mimi naamini sisi sote tumezaliwa ndani ya dini, tumekuwa tukimtaja Yesu, tukimsema Bwana wetu Yesu Kristo, tukizisoma na sala. Lakini kitu ambacho kitakuonyesha kwamba umeokoka na kitu ambacho kina uwezo wa kugeuza fikra zako ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna mshirika ambaye hajajaa Roho Mtakatifu, ni ngumu sana kuyaelewa mambo ya kiimani, lakini ni ngumu sana kwenda mbele. Watu wanasema, mwingine anasema mimi nimeokoka mwaka 85, mwaka 70 hatujazaliwa, watu walishaokoka. Lakini leo ni ngumu kumkuta mtu, yani kwa kizazi hiki na kwa design ya injili inayoendelea kuhubiriwa, sina uhakika kama waliookoka mwaka jana mpaka mwaka 2050 kama Mungu atakuwa ametupa uhai, kama watakuwa katika mapenzi ya Bwana. Kwa nini? Kwa sababu kuna utukufu wa Roho wa Mungu amepungua ndani ya kanisa. Watu ni wakavu, watu hawajui mambo ya kimungu, wanakuja tu kanisani kupokea miujiza yao na kuondoka, lakini hawahitaji ushirika kati yao na Mungu. Kwa sababu kabla ya kutafuta muujiza mwana Mungu, tafuta ushirika wako wewe na Mungu, kwa sababu miujiza ni ya muda. Sema amen. Halo. Lakini Mungu ukimpata ni wa kudumu. Sasa twende taratibu. Kanisa la leo limepoteza mvuto wa kiimani kwa sababu Roho Mtakatifu hajapewa nafasi. Kanisa halina mvuto wa kiimani. Ujue zamani ulipokuwa ukiingia makanisa ya watu ambao wameokoka wanaomba, kuna utofauti unausikia. Kuna hali fulani unaisikia ambayo ni hali ya Roho Mtakatifu. Watu wanapoanza kuabudu, watu wanajawa na nguvu, kila mtu anaanza kusema kwa lugha yake. Watu wanaanza kububujika. Kuna hali unaisikia hata kama ni mgeni, unajua mahali hapa yuko Mungu anayeishi. Lakini leo makanisa yana mvuto. Ndio maana watumishi wa Mungu wanatumia nguvu namna ya kuwavuta watu kusogea katika madhabahu zao. Wanakuwa na ibada za matukio. Utasikia Jumapili hii tutapita kwenye kisima cha udongo.
Kwa hiyo watu hawaendi kukutana na nguvu ya Mungu, wanaenda kupita kwenye kisima, maana wamehubiriwa kwamba kisima kitaacha laana zote. Akikaa kaona kama pamepoa poa, anasema Jumapili ijayo nitagawa ndizi za upako. Lakini kanisa lenye Roho Mtakatifu halisi halihitaji kuwa na ibada za matukio. Watu wanakwenda ibadani kwa ajili ya kukutana na Mungu, na ndilo lengo la Kristo. Na nitakufundisha namna ambavyo kanisa la kwanza ambalo ndilo chimbuko la makanisa yote mpaka leo, namna ambavyo Roho Mtakatifu alikuwa amepewa nafasi. Na mimi niko hapa nikwambie, ukitaka ushinde kwenye maisha yako, hakikisha unampa nafasi Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachokitafuta, chochote unachokiomba, chochote ambacho unakihitaji kimefungamanishwa ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 14:18, Yohana 14:18. Tutaenda taratibu utanielewa, maana Roho Mtakatifu ni somo pana ambalo huwezi kufundisha hata miezi mitano haitoshi. Labda ukifundisha mwaka mzima, kwa sababu ndicho kiini cha Mungu aliye hai. Yohana sura ya 14 na ule mstari wa 18, Biblia inasema, sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Ukiendelea kusoma mpaka ule mstari wa 26, Biblia inasema, lakini huyo msaidizi huyo mstari wa 26, Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana asifiwe. Sikiliza, kama hujajaa Roho Mtakatifu kwenye masuala ya kiimani, wewe ni yatima. Yatima ni mtu ambaye anaweza kaonewa. Unaweza kuonewa na wachawi, unaweza kuonewa na roho yoyote ikaingia ndani mwako, kwa sababu wewe ni yatima, hauna mtetezi. Ni ngumu sana, nisikilize nikwambie ukweli, ni ngumu sana aliyejaa Roho Mtakatifu kukabwa na mchawi usiku, haiwezekani. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni Mungu ndani yako. Mchawi anapataje nafasi ya kuja kukukaba? Ni ngumu sana mwenye Roho Mtakatifu kuvamiwa na mapepo amelala yakaingia, roho zikaingia. Kuna kiwango kanisa tunatakiwa tufundishe watu wamjue Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu akishaingia ndani ya mtu, na kwenye kujaa Roho Mtakatifu kuna viwango. Sitafundisha leo habari za viwango. Kuna viwango vya kujaa. Sote tunaweza tukawa tumejaa, lakini viwango ni tofauti. Na kwa kadri viwango vinavyotofautiana ndivyo hata na majibu yako yanavyokuwa mepesi kuyapata. Kama una kiwango kidogo, na hivyo hivyo mambo yako yatakwenda kidogo kidogo. Lakini kama una kiwango kikubwa cha kujaa Roho Mtakatifu, maana yake hata vitu vyako vitaenda kipepesi. Bwana asifiwe. Sasa kama haujajaa Roho Mtakatifu, maana yake ni yatima. Chochote kinaweza kikakuonea. Ndio maana leo tuna ibada za kuvunja sana, kuvunja laana ya ukoo, kuvunja laana ya mababu ni sawa, lakini tunasahau kitu kimoja, tukiwafundisha watu kujaa Roho Mtakatifu kwa kadri anavyozidi kujaa ndani ya mtu. Kama una pepo la babu limekushika, kama una kuzimu imekukamata, kama una laana ya ukoo imekukamata, kwa kadri Roho Mtakatifu anavyozidi kupata nafasi, maana yake Mungu anazidi kuingia ndani yako, ndivyo hata hizo laana zinazidi kukimbia kwenye maisha yako. Sema amina. Sijui kama mtu mmoja ananielewa. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa yatima nasema sitawaacha yatima. Yatima ni yule mtu ambaye hana roho wa Mungu. Na ndio maana Paulo alikuwa anaongea maneno magumu kwenye kitabu cha Warumi. Paulo alisema maneno haya, nisikilize kwenye Warumi 8:9. Warumi 8:9. Angalia maneno ya Mtume Paulo. Paulo alikuwa anahubiri ukweli, ndio maana hakutaka kufariji watu. Leo tunafarijiana, hatutaki kuambia watu ukweli. Warumi 8:9 Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani Yenu ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Paulo anawaambia Warumi, mtu ambaye hana Roho Mtakatifu huyo si wa Mungu. Kwa nini si wa Mungu? Kwa sababu hakuna ambaye anaweza kuishi kwenye maisha ya dunia hii na hana Roho Mtakatifu akaweza kuyashinda mapenzi ya shetani, akaweza kuyashinda mapenzi ya mwili. Mapenzi ya mwili ili uyashinde, mapenzi ya shetani ili uyashinde, unahitaji uwe na Roho Mtakatifu, ndiye mwenye uwezo wa kukuwezesha. Kitakacho kutofautisha wewe na kaka yako aliyezaliwa naye ni Roho Mtakatifu. Kitakacho kutofautisha wewe na watu uliokuwa unasali nao ni Roho Mtakatifu. Kitakacho kutofautisha wewe na familia uliotoka ni Roho Mtakatifu. Kubali nguvu ya Bwana leo iingie kwenye maisha yako, ianze kukutofautisha. Wakati wengine wanashindwa, wewe unaweza. Unawauliza imekuwaje, unasema imeandikwa, tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Ni nani anayekutia nguvu? Ni Roho Mtakatifu. Sema amina wewe. Bwana asifiwe. Wewe ni wewe, wanaokufahamu ulizaliwa wewe, umekuwa wanakufahamu, lakini kinachoweza kukutofautisha ni nguvu ya Mungu ndani yako. Na ndio maana Paulo wakati ameokoka ilifika sehemu akasema, si mimi Paulo bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Paulo alifika sehemu akabadilika. Walikuwa wanamfahamu kama muuaji, walikuwa wanamfahamu kama gaidi, walikuwa wanamfahamu kama chinja chinja, lakini siku ambayo Roho Mtakatifu aliingia ndani yake akaanza kubadilika, akaanza kuyafuata mapenzi ya Mungu. Hata sisi tunaweza. Yule aliyekuwa jambazi kama alibadilishwa, iweje wewe ambaye unateswa na umaskini? Bwana asifiwe. Tunahitaji Roho Mtakatifu aingie kwenye maisha yetu. Paulo anasema wale wasio na Roho sio wake, si wa Kristo, wasio na Roho Kristo sio wake. Kumbe kinachofanya mtu ajulikane mbinguni ni Roho Mtakatifu. Sema amina tena. Maana ukiendelea kusoma Biblia, Roho Mtakatifu anajulikana kama chapa, kama alama. Aliye na Roho Mtakatifu amewekewa alama. Maana yake una alama ya Kristo. Kisha kuwa na alama ya Kristo, alama zozote ambazo ziko kwenye maisha yako lazima ziondoke. Kama ni nguvu ya Roho Mtakatifu ndio uzima wenyewe, ndio uponyaji wenyewe. Mwingine anaweza kuuliza, kwa nini mimi nimejawa lakini naumwa? Bado kiwango hakijafikia. Hujafikia kiwango. Kwa sababu kuna viwango. Ukishafikia kiwango kikubwa ule ugonjwa unapotea. Kwa sababu Roho Mtakatifu ni utukufu wa Mungu ndani ya mtu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Wangapi mnanielewa? Siku moja Paulo anahubiri Injili kwenye Korinto. Mji wa Korinto. Amefika kwenye kanisa la Wakorinto. Akawauliza watu, je, mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata Roho Mtakatifu hatumjui. Paulo alisikitika sana. Kuna watu leo imekuwa mazoea, anasema tutamshirikisha Roho Mtakatifu, ila wala hajajaa Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hamjui. Anasema yani nasikia hivi Roho Mtakatifu huja, yani unashangaa. Kwa sababu kila mtu leo anaweza akasema amejaa Roho Mtakatifu. Lakini aliyejaa Roho Mtakatifu hahitaji kujieleza. Kumtazama tu matendo yake, omba yake kwenye maisha ya Ukristo, kusali kwake kunaonyesha kabisa huyu mtu anaye Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema mtawatambua kwa nini? Kwa matendo na kwa matunda yao. Huwezi kupanda mti ulio mwema ukazaa michongoma. Maana Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu, mtu hahitaji kujieleza sana, bali Roho Mtakatifu ana uwezo wa kumweleza. Hata wewe nafsi yako kabla ya kuokoka na unapookoka, kuna sehemu hali inaingia fulani, unajisikia kabisa kwamba kuna mabadiliko. Mwingine anakuambia kabisa, nilikuwa nashindwa hiki kitu kilikuwa kinanishinda, lakini leo nimekiweza. Kwa nini? Si wewe, ni Roho Mtakatifu. Sasa unatakiwa endelee kupiga hatua tena na tena na tena. Wakati unavyozidi kuyatenda mapenzi ya Mungu, ndipo hata Roho Mtakatifu anavyozidi kukaa ndani yako.
Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza hadi wa 7. 19 Biblia inasema, ikawa Paulo alipokuwa Korinto, Paulo akishakupita kati ya nchi za juu katika Efeso, akakutana na wanafunzi kadha wa kadha. Ilikuwa ni kanisa la Efeso, please. Akawauliza, je, mstari wa pili, mlimpokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wangapi tumemwamini Yesu hapa? Okay. Je, Paulo anawauliza, ni kweli anajua kwa sababu ni kanisa tayari lipo la Efeso. Anawauliza, je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Wakamjibu la, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia. Paulo nini alifanya? Mstari wa 3. Kwa ubatizo gani? Wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Maana yake unaweza kuwa umebatizwa kwa maji mengi ndio ubatizo wa Yohana, lakini ubatizo huo usikufae kwa sababu hujampokea Roho Mtakatifu. Akauliza mbatizo, wakasema kwa ubatizo wa Yohana. Mstari wa 4. Paulo akasema Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba, akiwaambia watu muamini yeye atakayekuja nyuma yake, yani Yesu. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri. Na jumla yao walipata wanaume 12. Paulo alipoona kanisa halijajaa Roho Mtakatifu, akajua hapa hakuna shughuli itakayoendelea. Na ndio maana sasa hizi kuna wokovu wa vipindi. Kuna watu wanaokoka mwezi wanaacha, wanaokoka miezi mitatu wanaacha. Mwingine anaokoka siku mbili anakuja na moto kweli, mchungaji nasikia kuokoka, haya piga magoti, rudia sala ya toba, unamuombea. Hautamuona tena, ameacha wokovu. Ni kwa sababu nini? Hawajampokea Roho Mtakatifu. Safari ya wokovu si rahisi. Sitaki nikutie moyo, si rahisi. Inahitaji uwe umejawa na nguvu za Bwana. Washindi wote walioshinda katika Biblia walijawa na Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Yesu wakati amefufuka, watu wote tunajua Yesu alisulubiwa, akafa, akazikwa, siku ya tatu akafufuka. Alipofufuka, kabla ya kupaa kwenda mbinguni, alikuwa akiwatokea wanafunzi, alikuwepo duniani kwa siku 40. Siku moja wakiwa Yerusalemu, kwa sababu Yesu aliwaambia mketi sehemu fulani, Roho Mtakatifu atawajilia. Kwa sababu Yesu alijua vita ya kiimani itakayotokea kule kwenye safari, ambayo hiyo vita ya kiimani haijaisha mpaka leo ipo. Ndio maana ni rahisi kuokoka, lakini ni ngumu kuendelea kwenye wokovu. Kuongoza sala ya toba sio shida. Shida ni je, utaendelea? Ndio maana Yesu anasema kwenye Luka 18, ukisoma nadhani mstari wa 7, anasema je, mwana wa Adamu akirudi ataikuta imani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naongea na watu ambao wanahitaji kwenda mbinguni. Naongea na watu wanaojua kwamba hapa duniani tunapita. Naongea na watu wanaojua kwamba ipo siku utafumba macho na kinywa, hautakuwa na kauli kwenye maisha yako. Maisha ya mwili yatatoka, roho itatoka. Nazungumza na watu wa namna hiyo. Ukishatambua hivyo, mwana wa Mungu, kwamba naishi lakini nitaondoka, wewe ni mshindi. Hautakuwa kama wapumbavu wanaoishi wakijua kwamba wao ndio wa milele duniani. Kama unaona watu wanakufa na kuzikwa, hata wewe utakufa na kuzikwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu walipokutana naye kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 hadi wa 8. Mtu mmoja asome. Walipokutana naye mahali pale, Biblia inasema wakamuuliza, je, huu ni wakati wa kurejesha heshima
Amen.
ya nini? Mstari wa 6.
Mstari wa 6 anasema, basi walipokutana wakamuuliza wakisema,
Aha. Basi walipokutana wakamuuliza wakisema, je, Bwana,
je, Bwana, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme?
Wakati huu ndipo utakaporudisha Israeli ufalme.
Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka
Yesu akawajibu, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka hii mwenyewe.
katika mamlaka mwenyewe,
Mstari wa 8.
lakini mtapokea nguvu
Lakini mtapokea nguvu
akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi kote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata misho ya nchi. Bwana asifiwe. Wakakutana na Yesu. Ngoja nikwambie, nishawahi kufundisha akasema wakati Yesu akiwepo Roho Mtakatifu alikuwa hajaachiliwa. Ila alikuwa anaweka mamlaka juu ya wanafunzi wake wakatoe pepo. Ndio maana Biblia inasema akawaita 12 akawapa mamlaka. Walikuwa hawajajua Roho Mtakatifu hapo. Walikuwa wamepewa mamlaka kwamba sasa Petro, pokea mamlaka, nenda ukatoe pepo. Na ndio maana siku moja waliporudi wanashangilia, wanasema Mwalimu, kumbe na mapepo yanatutii. Akawaambia msifurahi kwa sababu majina yenu, msifurahi kwa sababu pepo wanawatii, furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa kwenye kitabu cha nini? Cha uzima. Sema amina tena. Maana yake Yesu wakati huo alikuwa hajaachia Roho Mtakatifu. Sasa anawaambia msiondoke Yerusalemu, subirini, kwa sababu huko mnapoenda kuna mbwa, kuna fisi, kuna nyoka, kuna vitu mbalimbali, hamtaweza kwa akili zenu. Ndio maana watu wa imani, walio kwenye imani, waliookoka, wanaoshinda majaribu ya dunia ni wale waliojawa na Roho Mtakatifu. Ndio maana watu wa dini hawana Roho Mtakatifu. Ndio maana wanasali na ilizi wanazo, wanasali na wanapigwa chale, wanasali na wana dawa za waganga za kuwalinda. Kwa sababu nini? Hawana Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa mtumishi kwenye dini fulani. Nilikuwa naenda nimewekewa ilizi kwenye zamani tuliambiwa kwamba mfupa wa nguruwe pori ni ulinzi tosha. Nguruwe pori sisi mnafahamu? Kwa hiyo tulikuwa tunashonewa kwenye pit shot, kwenye bukta. Kwa hiyo unakwenda kutumika umevaa majoho, lakini na ilizi ya mfupa wa nguruwe ipo. Ukiamini kwamba tena ilikuwa inanipa ujasiri, najiona mimi ni nini, hakuna mchawi kunigusa. Ndio maana wakati nikiwa hosteli nafua ile kaptura naianika naisubiri pale pale. Alafu nawatangazia hosteli hakuna mchawi wa kuniroga. Sasa Yesu anawaambia msiondoke Yerusalemu, bakini. Anawaambia mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Leo hatuna mashahidi ndani ya makanisa. Mashahidi wametoweka. Hakuna watu wanaokwenda mtaani na kuhubiri habari njema. Hakuna watu wanaowashuhudia. Ina maana wewe unapotoka uishi na watu, wewe unayemtazama uishi na watu. Hakuna wokovu peke yako. Waambie watu habari njema. Waambie mateso ulionayo, ukifika madhabahuni mateso yametoweka, twende kanisani. Mimi zamani nikimshuhudia mtu, nilikuwa nasali Ubungo natoka Sabasaba. Nikimshuhudia mtu akasema sina nauli, nasema ninakulipia, nakopa nauli, nimwakishe nimefikisha kanisani. Na niliwapeleka si watu 20, nawapeleka. Ah bwana, unajua tungeenda lakini sina nauli. Niko mlangoni kwake nimeshamwambia oga, vaa, twende, sikuachi. Lakini wewe mlokole wa leo haujulikani mlokole. Unauliza unaenda wapi? Anafika mtaa wa pili pale kununua nyanya. Kumbe ndio unaenda kanisani. Haujulikani, unaficha kama unasali. Hai, si mbona wewe jua kali hili? Hapana, nafika Chanika mara moja. Kuna mgeni ameenda kumpokea, kumbe unaenda unakuja kanisani. Sasa leo hatuna mashahidi kwa sababu uweza wa Roho Mtakatifu ndani ya waumini, ndani ya kanisa umetoweka. Watu hawana ujasiri wa kuzihubiri habari njema. Watu hawana ujasiri wa kuzisema habari za Yesu, hawana ujasiri. Nikuulize wewe unayenisikia, ulishaleta watu wangapi hapa kanisani? Wangapi ambao umehubiria ukashika mkono ukasema twende? Twende. Twende ukaone. Utakiwa mwambie maneno mengi, mwambie wewe ndio ukajionee, twende. Ukifika pale sukari yako inaisha, ukifika pale kansa yako inakauka. Ukifika pale mikosi unayokutana nayo itaisha. Twende.
Au ndo unakuta wanazungumza wanasema sasa hii shida. Unajua, ngoja nikwambie, kanisa likosa Roho Mtakatifu ni hatari. Watu wanaanza kwenda kwa waganga wakati wanasali. Inafika sehemu mtu wa Mungu una nguvu, una mvuto. Unajua mama fulani matatizo anayopitia tulishapitia, kuna fulani alitusaidia, na wewe unasema ngoja niende. Badala ya kuwavuta wewe, wanakuvuta wao. Yesu akasema mtakuwa mashahidi wangu. Nisikize kilichotokea. Ukisoma sura ya pili Matendo ya Mitume kwa wakati wao, tunaona wakiwa pale Roho Mtakatifu akashuka. Aliposhuka akajaa ndani ya watu, wakaanza kusema kwa lugha mpya, wakaanza kuzungumza kwa lugha nyingine. Haya mambo si story wala si hadithi. Kuna mama mmoja kijijini alikuwa ni Mnyarwanda, ametoka Rwanda, ajui Kiswahili hata kidogo. Siku kanisani kwao TAG miaka hiyo mwaka 2001, wakati wanafanya ibada ya ujazo wa Roho Mtakatifu, yule mama akajawa Roho Mtakatifu. Yaani alitoka anajua Kiswahili mpaka leo anaongea Kiswahili fasaha. Akusoma popote, alijawa Roho Mtakatifu Kiswahili mpaka leo anazungumza Kiswahili. Kuna mchungaji yupo Kibamba alinipigia simu, kaniambia alikuwa hajui kusoma wala kuandika, maana alipokulia hawakumpeleka shule. Amekuwa mtu mzima miaka 40. Lakini siku akiwa kanisani amempokea Yesu, Roho Mtakatifu aliposhuka akashangaa tu, anamwambia nipeni Biblia, anaanza kusoma Mwanzo Kutoka, anasoma vizuri, anajua kuandika. Usicheze na Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema amina. Roho Mtakatifu yupo ili kutuwezesha ambapo hatuwezi tuweze kuweza. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ndio maana mimi nakataa masuala ya visaidizi. Visaidizi havina Roho Mtakatifu. Huwezi kupaka maji au upako ukajawa nguvu, rafiki yangu. Unahitaji nguvu halisi. Nguvu halisi haipo katika maji. Nguvu halisi ipo katika Yesu mwenyewe. Kisoma ile sura ya pili, watu wakajawa nguvu ya Mungu. Wakatokea watu wakasema, watu hao mbona wamelewa asubuhi? Petro akasimama. Petro ambaye ukisoma kwenye Injili alimkana Yesu, kila mtu anajua. Bwana asifiwe. Na kilichomfanya Petro amkane Yesu, asili yake alikuwa ni muoga. Petro alikuwa anaogopa na hofu. Yesu alimwambia kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu. Wakati Yesu anapitia mateso, mama mmoja akamwona akasema, huyu ni kama alikuwa na mwalimu. Petro akasema, wewe mama, wewe mimi unanifahamu? Mimi hapana, sio. Akatoka pale, wakati anatembea akasema, ona jamani, hata kutembea kwake, hata kuongea kwake. Lakini kwa sababu Yesu alisema subirini, wamepokea nguvu, Petro akasimama akasema, sikilizeni enyi watu, hawa watu hawajalewa, ila hii ni ahadi ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha nabii Yoeli ya kwamba itakuwa siku za mwisho Bwana atawamwagieni Roho. Kuna watu watatabiri, kuna watu wataona maono. Akasema ndivyo ilivyo. Petro haogopi chochote sasa. Kwa nini haogopi? Kwa sababu Roho Mtakatifu amekwisha ingia kwenye maisha yake. Bwana asifiwe. Kuna mambo hatuyawezi, kuna mambo tunatembea nayo, kuna mambo ya asili, kuna tabia za asili zimekamata maisha yetu, haziwezi kutuachia mpaka pale tutakaporuhusu nguvu ya Roho Mtakatifu. Kama tabia ya asili ya Petro ilitoka, hata hiyo ya kwako inaweza ikatoka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Petro kuanzia pale akawa jasiri. Tunaona popote Petro wanamzuia, wewe usihubiri habari za mwalimu za Yesu, sijui alifufuka. Wanamwacha kwa vitisho, anamwambia sikilizeni, siwezi kuacha kuhubiri habari za mtu ambaye mimi habari nilizoziona na kuzisikia nimeziona kwa macho. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4, Biblia inasema kwamba wakagundua watu hawa ni watu ambao hawana elimu, lakini wakajua kwamba Yesu alikuwa pamoja nao. Yawezekana hujaenda shule, yawezekana umeishia la saba, Inawezekana hata la saba ukwenda. Ndugu yangu, Roho Mtakatifu ni level nyingine anapoingia kwenye maisha yako. Akishaingia kwenye maisha yako una uwezo wa kufanya vitu ukamzidi hata mtu ambaye ana degree, kwa sababu Roho Mtakatifu ni akili ya Mungu ndani ya mwanadamu. Roho Mtakatifu ni utendaji wa Mungu ndani ya mwanadamu. Roho Mtakatifu ni uwezo wa Bwana ndani ya mwanadamu. Una uwezo wa kutenda kwa ubora. Sema amina. Bwana asifiwe. Ukijaa vizuri Roho Mtakatifu, hata biashara yako, unajua ngoja nikwambie, unavyojaa nguvu ndivyo na vitu vyako vinajaa nguvu. Unalijua hilo? Ibrahimu alikuwa na upako sio wa kawaida. Akaenda katika nchi ya Elimeleki. Akaenda na mke wake. Walipofika Elimeleki, akaogopa, akasema mfalme asije akaniua. Wakikuuliza, anamwambia Sara, mwambie mimi ni kakao. Bwana asifiwe sana. Mfalme akasema leta huyo mwanamke mzuri nitalala naye mimi. Usiku Mungu akamfuata akamwambia, unataka kufanya nini? Huyo hapa ni mke wa mtumishi wangu, ni mke wa Masihi wa Bwana. Hii inatufundisha kwamba chochote ulicho nacho, ukiwa na nguvu ya Mungu, mali yako yoyote imefunikwa na nguvu ya Mungu. Sema amina. Watoto wako wanafunikwa na uweza, mume wako anafunikwa na uweza, biashara yako, nyumba yako vinafunikwa na uweza, ila hatujajua na kiwango chetu ni kidogo. Tunamtafuta Mungu kwa kupapasa papasa. Mungu atusaidie sana. Uhai wa kanisa na Ukristo ni kuwa na Roho Mtakatifu. Ndio maana mimi nikiwa naongoza maombi nasema sasa ni wakati wa kuomba. Unaona mtu kama yani utazani sijui ametoka Kigoma au Sumbawanga leo, yani macho haelewi kama tuko ibadani, ni mkavu, hawezi kuomba. Sikulaumu, Roho Mtakatifu hauna. Siri za rohoni wanazijua wenye roho. Ndio maana mtu asiyejaa Roho Mtakatifu ni mchanga kila siku, hatakuja kukua kwenye masuala ya kimungu. Kanisa la kwanza la Kristo lilipata ushindi mkubwa sana. Watu walishinda majaribu kwa sababu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu waliruhusu nguvu za Mungu zitembee pamoja nao. Bwana asifiwe. Niko hapa nikuulize jioni ya leo kwamba ni shida gani uko nayo ambayo kwenye Biblia hakuna mtu ambaye alishawahi kumtokea. Kile unachokipitia ni marudio, na ikiwezekana ni kidogo sana kuliko walivyovipitia. Ila jifunza siri, hao watu walishindaje? Wakina Ayubu walishindaje? Walishinda kwa sababu walikuwa na mafuta ya kimungu juu yao. Mwenye nguvu ya Mungu ashindwi. Sema amen. Mwenye nguvu ya Mungu ashindwi. Ni swala la wakati. Yesu atusaidie. Yesu atusaidie. Na kuombea kwa Mungu akujaze nguvu zake na uweza wake, ndipo utakapoona baraka zake na ushindi wake. Sema amina tena. Ni mbaya sana kusali kanisani mwaka mzima hujajaa Roho Mtakatifu. Ni mbaya, sikufariji, ni mbaya. Ni mbaya. Lakini huwezi kujaa kama kanisa lenyewe halihubiri hizi habari za Roho Mtakatifu. Kuna vitu vingine unavipeleka uombewe, lakini kwa hali halisi ungekuwa na Roho Mtakatifu wala usingehitaji maombi. Ungevimaliza wewe kama wewe. Sema amina. Na kuna maelekezo ya kupata mlango wa kwenda mbele, au kuna maelekezo ambayo Mungu hawezi kuyatoa kupitia mtu yeyote, anataka ayatoe kupitia wewe, lakini hawezi kuyatoa kupitia wewe kama hauna Roho Mtakatifu ndani yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unampenda Yesu mwana wa Mungu? Unampenda kabisa? Angalia pointi chache sana, ziko nyingi. Kuna faida 272 za kujazwa Roho Mtakatifu. Nataka Nikupe tano za haraka haraka. Faida za kujawa na Roho Mtakatifu. Namba moja ni kuomba katika mapenzi ya Mungu. Kuomba katika mapenzi ya Mungu. Faida namba moja ambayo Roho Mtakatifu akiingia ndani ya mtu, huyu mtu hata akiwa dhaifu, Roho Mtakatifu atamsaidia kuomba namna Mungu anavyotaka. Kitabu cha Warumi 8:26 Biblia inasema hivi: kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unaingia kwenye maombi dakika 5 umechoka, huwezi kuomba? Kwa sababu unaomba wewe kama wewe, Roho Mtakatifu hayupo. Ila Roho Mtakatifu akiwepo, yeye ndiye anakufanya uombe mahitaji ambayo yeye anayaona kwa wakati huo ni muhimu. Unaweza ukawa unafukuzwa kodi, unaingia kwenye maombi, lakini Roho Mtakatifu anaona kabisa uhitaji wako wa haraka sio kodi, kuna kitu unatakiwa ukiombee. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndio mwenye uwezo wa kukufanya ukaomba katika mapenzi ya Mungu. Sema amina. Niko hapa nikuulize swali kwamba mara ya mwisho kuombea watu baki, sio kila siku ukiingia kwenye maombi ni wewe, Mungu nisaidie, zitazame shida zangu, bado wewe ni mchanga. Siku nyingine Roho Mtakatifu anaweza kuambia leo sasa na kupeleka Muhimbili hospitali, ombea watu, na kupeleka Moi, ombea watu wako mahututi, ombea watu, komboa nafsi zao, tangaza, komboa, ita nafsi zao. Nataka nikwambie watu wa Mungu, watu wengi tunaomba na tunachoka haraka kwa sababu tunaomba katika mapenzi ya kibinadamu. Sisi tunajitanguliza sisi wenyewe. Siku gani umefungwa ukasema leo ninaomba kwa sababu nimeona mtaani kama watoto wanaharibikiwa, watoto wadogo ni mashoga, wanajiuza, mimi leo naingia kwenye maombi, mimi kama mimi. Nataka nikwambie maombi kama hayo, Mungu kabla ya kuwashukia wale huwaga anaanza na yule aliyeomba. Sema amina. Ila hatujui, tunadhani kwamba kwa kadri tunavyoombea. Ngoja nikwambie, kila siku ukiombea mahitaji yako, hata kuomba dakika 2 ni ngumu kuomba. Ila ukiruhusu Roho Mtakatifu hakupeleka kupitisha kwenye njia za maombi, ni rahisi sana ukakuta mtu anaomba zaidi ya lisali moja, kwa sababu hata ukaukiwa, anayekuwa anaomba sio yeye, ni Roho wa Bwana ndani yake. Sema amina kama unanielewa. Twende faida ya pili. Sio kila siku naomba unavunja mchawi yule yule. Ifike sehemu mwaka mwezi mzima shetani atamki kanisani. Bwana asifiwe. Au atamki kwa yani, kwani nikwambie, kuna wakati mwingine shetani anasubiriji tu, anajijua yeye ni mbabe na anajua huwezi kuishi bila yeye. Bwana asifiwe. Kila ukiingia maombi na kuvunja na kuharibu shetani. Mwaka wa kwanza toka mwaka umeokoka mwaka 2010 mpaka leo unamvunja huyo huyo, hajawahi kuvunjika. Sikukataza usimvunje. Inatakiwa ifike sehemu ukiingia kwenye maombi wewe unamtamka Yesu, Yesu Kristo wa Nazareti, wewe unayebariki hivi na hivi, naomba watu wapone. Lakini shetani asisikie kama unamvunja, kwa sababu wakati unazidi kumvunja ndivyo anapopata mabao, anajua aha, kumbe bado. Inatakiwa ifike kiwango unamdharau shetani. Sema amina. Sema amina. Roho ya hofu, kwa sababu Wakristo wengi wamefundishwa hofu. Bwana asifiwe. Ukitaka kujua una hofu hujajawa Mungu, unaweza ukawa unaomba tu, mjusi akatikisa kwenye mkoba wako. Shaka shaka shaka. Badala ya kwa jina, badala ya kuendelea kuomba unasema na nimekuona pepo. Umemuona wapi pepo? Kumbe ni mjusi tu anapita. Au unaweza ukawa unaomba kwa jina la Yesu, Yesu shusha uwepo wako. Ukasikia mtoto usiku saa 8 amerusha jiwe pom. Ukasikia baba baba, ukasema ndo ninyi mnaonisumbua nimewakamata. Umeshaharibu maombi. Lazima ustiki kwenye uwezo wa Bwana. Sema amina. Sema amina. Namba 2. Faida namba 2 ya kujaza Mtakatifu, utaweza kushinda nyakati zote. Utaweza kushinda nyakati zote. Ninapozungumza kushinda nyakati zote, maana yake nyakati za magumu.
Za raha, nyakati za majonzi, nyakati za furaha, utashinda. Ndio maana Paulo alisema kwenye Wafilipi 4 mstari wa 13, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena watu wa Mungu. Nyakati zote lazima uwe na Roho Mtakatifu. Ndio maana utapitia kipindi kigumu, lakini utasikia faraja ya Roho Mtakatifu nakwambia usife moyo, zinduka, tembea, endelea, fanya biashara, usife moyo, endelea kufunga na usife moyo, endelea kwenye imani, usife moyo. Ndiyo kazi ya Roho Mtakatifu, anatuwezesha tuziweze nyakati zote, nyakati za kufarijiwa, nyakati za kukataliwa, nyakati za kukubaliwa, zote tunakuwa na Roho Mtakatifu. Namba 3, Roho Mtakatifu namba 3, ukufanya uyatambue mambo ya kiroho. Ukitaka uyajue mambo ya kiroho, lazima ukubali kujawa na Roho Mtakatifu. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 ule mstari wa 14, Biblia inasema, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Kama unahitaji kujua vitu vya kiroho, lazima uwe na Roho Mtakatifu. Ndio maana hata ukifundisha somo ukasema vita ya kiroho, mtu ambaye hana Roho Mtakatifu hata kuelewa vita ya kiroho inamaanisha nini. Mapambano ya kiroho hakuna anachoelewa. Kwa sababu nini? Kwa sababu hajui, hana Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu akutunze sana. Haleluya. Twende point namba 4, nitaishia hapo. Roho Mtakatifu analeta ujasiri. Faida nyingine kujawa Roho Mtakatifu ni kuwa jasiri. Ujue hakuna kitu kibaya kinachokaribisha shetani kama hofu. Bwana asifiwe. Hofu. Hofu na mashaka. Ndio maana neno usiogope limeandikwa mara 366, 365, 66 kwenye Biblia. Usiogope. Kwa sababu hofu ndio inayofungulia shetani kumwingia mtu. Unaweza ukaombewa leo ukapona, ila shetani akakutia hofu. Kisha mwombea mtu mmoja akamwambia umepona vidonda vya tumbo. Akasema sawa mchungaji, lakini siwezi kula maharage. Nikajua hofu. Anakiri amepona, lakini anasema daktari alinizuia maharage. Maana yake ana hofu. Mtu ambaye ana hofu akishaombewa anasema anakwenda kufanya kile ambacho alikuwa afanye. Sema mimi. Kwa hiyo kati ya kitu ambacho Roho Mtakatifu atakusaidia ni kukupa ujasiri. Ujasiri kufanya vitu ambavyo wengine wanashindwa kufanya. Wakati mwingine kusimamia kile unachokiamini, ujasiri wa kimungu ambao sio wa kibinadamu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 31, nitaishia hapo. Biblia inasema hata walipokwisha kumuomba Mungu mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu. Nini kilitokea mbele? Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Tunahitaji ujasiri, watu wa Mungu. Watu wengi tunashindwa kwa sababu ya uoga. Sema amina. Sema amina. Mtu wa Mungu anahitaji ujasiri. Ujasiri mwenye uwezo wa kukupa ujasiri Roho Mtakatifu. Unasimamia kile unachoamini. Ujasiri. Sema amina. Nakumbuka 2013 nadhani. Na 3 na 12 nilienda nyumbani kijijini. Kafika pale mgeni akaja. Mzee akachukua chupa za bia. Akasema kimbia barabarani umletee mgeni. Nikamwambia mzee, umekosea njia. Ni baba yangu mzazi. Nikamwambia huwezi kunibebesha bia, mimi nimeokoka. Sema mimi. Halo, unanisikia mtu wa Mungu? Nikasema huwezi kunishikisha bia, mimi nimeokoka. Akasema Bwana, kakaa kimya. Sasa watu wengi leo kwa ajili ya uoga, unakuta unatenda dhambi kwa sababu ya uoga. Ujue mume wangu unavyomjua hajaokoka, unaenda unamsevia bia, unafungua, unamwekea, afu unamtegea mezani. Ni nidhamu ya uoga. Mheshimu kama mume, lakini inapofika swala imani unamwambia mimi hii kitu sigusi, nimeokoka. Sinawezekana watu wa Mungu. Halo? Inawezekana, inawezekana. Ila kwa sababu ya hofu kutokuwa na Mungu ndani yako, unasema mimi nafanya tu kwa sababu ni mume, ndoa isivunjike. Ndoa, Biblia inasema Bwana asipolinda mji, akeshaye afanya kazi bure. Natakiwa ujiamini kwamba ninaye Mungu na hakuna aliyemheshimu Mungu akamwacha. Halo? Halo? Lazima uwe jasiri na ujasiri kutoka kwa Mungu. Hata kama familia ina kitu cha msingi, lakini unakiona hiki kitu kama ndani yake kina mlengo wa shetani, unakataa kushiriki kabisa. Nakwambia nyumbani kwenu kuna vitu, wewe tuma hela. Mimi sijahusika, nimetuma hela. Kitendo cha kutuma hela umeenda nao. Hata kama uko Dar es Salaam kimwili, lakini kiroho upo nyumbani kwenu. Wameleta mganga au ndio uchawi nyumbani, na wewe unajua mimi nimeokoka, lakini sitaki lawama na familia. Natuma mchango shilingi ngapi? 50,000 unatuma, umekwisha. Lazima uambie Bwana, kama mnahitaji, mimi niko tayari kumgharamia mchungaji. Sema mimi, ila siko tayari kupeleka watambikaji. Mungu atupe ujasiri. Ujasiri, mtu jasiri, Biblia inasema wenye dhambi hukimbia pasipofuatiwa na mtu, lakini mwenye haki, maana aliyempa Yesu maisha ni jasiri kama simba. Tunahitaji ujasiri wa simba. Hatutakiwi kuangalia nyuma, tunatakiwa tusonge mbele, wana wa Mungu. Hata kama kuna mambo, kuna kelele za kukuogopesha, kuna watu wanakukatisha tamaa. Ujue duniani kuna kelele nyingi. Hata kama wakipiga kelele, wewe simama kwa ujasiri wa kimungu, ambie huyu Mungu nayemjua anaweza kutusaidia. Shadraka, Meshaki na Abednego wanauona moto. Nebukadneza anawaambia msipokubali kusujudia sanamu, moto na wahusu. Wakamwambia tunajua Mungu tunayemtumikia anaweza kutusaidia. Ujasiri wa ajabu. Maana yake walikuwa tayari kwamba Mungu tusaidie, usitusaidie, lakini hatutokubali kuabudu miungu mingine. Tunahitaji ujasiri. Halo? Halo? Sio kwenu wanaenda kwenye matambiko, wewe unawaambia mimi sikushiriki, ila nilikuwa nyuma nyuma na waangalia nyuma nyuma. Tayari upo kwenye msafara tayari. Tunahitaji ujasiri tushinde. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu haututoshe sana. Jumapili nitakamilisha hili somo, then nitaombea watu kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Lakini tusimame ili tufanye maombi kidogo. Na wale ambao wamekuja kwa ajili ya kuombewa sasa nitaombea. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Chukua sadaka yako. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Nimenyeshewa na mvua ya baraka. Ameniambia sasa hivi mambo ya maisha yangu. Chukua sadaka yako bwana. Piga vyombo kama mmevuta bangi. Chukua sadaka yako, nyosha tu. Napiga vitu ambavyo haviko duniani. Baba Mfalme, katika jina la Yesu, nabariki watoto wako ambao wamefika jioni leo, na waombea baraka na neema, naomba ushindi. Bwana, kutana nao katika jina la Yesu Kristo. Pokea sadaka zetu basi tafakari katika jina la Yesu. Amen. Ameniambia mambo.
Tafakari, kuna kitu Mungu anataka atende jioni leo. Kuna watu ninaona wanakwenda kuwekewa roho yenye nguvu, Roho Mtakatifu, lakini kama ni mdhaifu, Mungu anakwenda kuondoa udhaifu. Kama kuna roho yoyote imekufunga, inakwenda kuachilia. Yesu,
Nimenyeshewa, nimenyeshewa na mvua ya baraka, nimenyeshewa, na mvua, na mvua, mvua ya baraka. Ameniambia mambo
nimenyeshewa mimi na mvua, na mvua. Shakara baba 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 baba. Anza kuomba, mwambie Bwana, nyesha na kwangu. Anza kuomba, mwambie Yesu, nisaidie jioni ya leo. Naomba mguso wako, naomba mguso wako, naomba mguso wako, naomba mguso wako. Rapapapapapapapa. Reketete sagarabo likarabosi garabo. Anza kumwambia Bwana, niko hapa, chochote ambacho kinakusumbua hakina mamlaka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yekelebo, yekelebo, ye, ye, ye. Riba ba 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 ba. Riba ba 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 ba. Riba ba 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 ba. Mwambie Bwana nisaidie. Haijalishi una changamoto gani, haijalishi una shida gani, haijalishi una kifungo gani, nasema ni sasa wakati wa kuwekwa huru, wakati wa matengenezo ni sasa, wakati wa matengenezo ni sasa, wakati wa matengenezo ni sasa, wakati wa matengenezo ni sasa. Nasema kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, natamka kwa mamlaka aliyonipa Yesu, natamka ufungulivu, natamka ufungulivu, natamka ufungulivu, natamka ufungulivu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu ni hai, Yesu mwenye nguvu. Wewe ambaye ulisema hautatuacha yatima, wewe paza sauti yako, mwambie Mungu, niumbe upya, nipe ndoa mpya, nipe kiu kipya, nipe afya mpya kwa jina la Yesu. Nami natangaza kwa neema na uwezo na mamlaka, Yesu akuweke huru, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie, Yesu akusaidie. Omba ukimaanisha, omba ukimaanisha. Naona Roho Mtakatifu anashuka, naona Roho Mtakatifu anashuka, naona Roho Mtakatifu anashuka, naona watu wanapokea nguvu ya Bwana, naona watu wanapokea neema ya Bwana, naona watu wanapokea upako, wanapokea nguvu. Hiyo nguvu imebeba majibu, hiyo nguvu imebeba majibu, hiyo nguvu imebeba majibu. Ukijisikia kupiga kelele, bora baba baba baba. Ukijisikia kuomba omba, ukijisikia kusema kwa lugha sema re baba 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 baba. Shakara baba baba. Nayaona mafuta, mafuta ya kimbingu, mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana, mafuta ya Bwana. Yesu anashuka, Yesu anashuka, Yesu anashuka, Yesu anashuka. Yesu anashuka, anabadilisha akili yako, anabadilisha Kataraba, karaba, rabaraba, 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 kataraba, ribababababa, ribababababa, rababa, rababa, raba, riba, rabu, riba, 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 kataraba. Pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea neema hiyo, pokea. Pokea, pokea, pokea. Rima kataraba. Unajazwa, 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 unajazwa vitu, unajazwa, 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 unajazwa. Chawa. Yeah. Rima mama mama mama. Ujawe tena, ujawe tena, viwango vya juu, vya juu kabisa, viwango vya hatari, viwango vya kiungu, viwango vya mbingu. Ujawe, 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 ujawe. Nikikuwekea mkono, endelea kuomba. Tunatibua maji yaliyozibwa. Ujawe, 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 ujawe. Ripakata paraba, rikata karaba, rikata karaba, rikata karaba. Ujawe. Ya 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 ya. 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 Ya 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 ya. Ya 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 ya. Nafungua na kufungua kwa damu ya Yesu. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Fire, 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 fire. Moto, moto kwa jina la Yesu. Uchawi, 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 chawa, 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 chawa. Unapochawa kuna vitu vinatoka, unapochawa kuna hali zinaondoka, unapochawa kuna nguvu inaondoka. Paza sauti, mwambie Bwana nijaze, nijaze. Nami nasema unachawa leo, unafunguliwa leo, unafunguliwa leo kwa jina la Yesu. Yesu akufungue, afungue maisha yako, afungue maisha yako, afungue nyota yako popote pale walipoishika, walipokukamatia, nasema kwa jina la Yesu. Uchawe, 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 uchawe tena, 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 chawa, chawa, chawa. Ripakata paraba, ripakata paraba, ripakataraba, rimasakata paraba, ripakataraba, repapapapapa, repapapapapapa. Chawa, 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 chawa nguvu, chawa, chawa nguvu, chawa, chawa neema, chawa, chawa kipawa, chawa, chawa kibali, chawa, chawa neema, chawa uweza, chawa uweza mama, chawa uweza mama. Yesu akupe neema, Yesu akupe neema, Yesu akuimarishe, akuimarishe afya yako, aimarishe viungo vyako. Chawa, chawa kwenye mifupa, chawa kwenye miguu, chawa kwenye kinywa, chawa kwenye mwili, chawa, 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 chawa. Ripaka papa, cheke teke, repaka papa, repa papa papa. Uchawi, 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 uchawi. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ripa papa papa papa. Omba kwa jina la Yesu, omba kwa damu ya Yesu. Uchawi, uchawi, chawa, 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 chawa. Rimasa, rimaka, rimasa. Paza sauti, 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 paza sauti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rimasa, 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 rimaka, rebosa, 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 rimasa. Chawa, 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 chawa. Rimasakata, rimakataraba, rimasakataba, rimakataraba, rimasakataba, rimakataraba, rimakataraba, rimasakata, rimakataraba, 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 rimakataraba. Nami nasema uchawi, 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 uyatende mapenzi ya Bwana, uyapende Bwana. Rima baba baba baba. Nasema na kutamkia baraka, roho ya ubora iwe juu yako, roho wa Mungu iwe juu yako, roho ya neema iwe juu yako, roho ya neema iwe juu yako.
Nyosha mikono yako juu, nyosha mikono yako juu. Kuna watu umezuiliwa, lakini Roho wa Mungu leo anaondoa vizuizi. Kuna watu umezuiliwa, lakini Roho wa Mungu leo anaondoa hivyo vikwazo, hivyo vikwazo ambavyo umewekewa. Huyo Roho Mtakatifu nenda naye leo, anaondoa vikwazo, sasa anaondoa magonjwa, anaondoa laana, anaondoa mikono ya uchawi, anaondoa mizimu, anaondoa uchafu. Yesu, damu ya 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 Yesu, Yesu, kwa jina la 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 Yesu. Nasema unafunguka, nasema unafunguka, nasema unafunguka, nasema unafunguka, unafunguka, nasema unafunguka. Moto wa Bwana, moto wa Mtakatifu, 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 moto wa Mtakatifu unawaka juu yako, unawaka juu yako, na wewe unawaka kwa moto wa Bwana, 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 kwa moto, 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 funguka, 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 funguka. Afya iliyofungwa, uchumi uliofungwa, nasema moto, nasema moto, nasema moto, nasema moto. Maisha yaliyofungwa kwa jina la Yesu, nasema unafunguka, nasema unafunguka, nasema unafunguka. Chochote kile ambacho kitokani na Bwana wetu Yesu Kristo kinaondolewa kwa mafuta ya Mungu, kinaondolewa kwa damu ya Yesu. Nauona moto, naiona nguvu, nguvu ya Bwana inashuka, inashuka, inaweka watu huru, inashuka, inafungua nafsi, inashuka, inafungua roho, inashuka kwa jina la Yesu. Yeyote yule uliyetamkiwa mabaya, na hizo roho hazitapingana na neema ya Bwana, hazitapingana na nguvu ya Bwana. Na washa moto kwa jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji Yesu, tunakuhitaji, tunahitaji hapa Roho wako Mtakatifu ashuke juu ya kanisa, juu ya watu wako, juu ya mtu ambaye amefika jioni ya leo mahali hapa. Naachilia moto wako, moto wako, moto wako. Ripa pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Ripa pa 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 pa. Yesu anaondoa, Yesu anaondoa, Yesu anaondoa, Yesu anaondoa, Yesu anaondoa, Yesu anaondoa hizo roho za kukataliwa. Yesu anaondoa hizo roho mbaya, mkamate huyo. Yesu anaondoa hizo roho chafu. Yesu anaondoa kila mateso. Yesu anaondoa. Anza kuomba, ingia kwenye maombi, omba ukimaanisha, unajua shida gani unapitia. Yawezekana ni maisha, yawezekana ni uzao, yawezekana ni kuzimu imekukamata. Nami nasema kwa jina la Yesu, hautabaki ulivyo. Ni moto umeshawaka, hakuna wa kuzuia. Aliyekamata ndoa yako, aliyekamata biashara zako, watoto wako, aliyekamata, leo nasema anaiachia, leo nasema anaiachia kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana. Moto, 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 moto. Yeah! Ripakataraba, rikatakaraba, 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 katakaraba, rikatakaraba, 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 rikatakaraba. Yeyote yule aliyecheza na maisha yako leo, Bwana anakomboa, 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 anakomboa. Unakombolewa, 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 kombolewa, unakombolewa, unakombolewa, unakombolewa. Nakomboa, nakomboa, nakomboa uhai wako, nakomboa uhai wako, nakomboa uhai wako, nakomboa, nakomboa, nakomboa mafanikio yako. Kila aliyekutamkia mabaya na yafuta kwa jina la Yesu. Yesu upakarabasa ribakataraba rimakataraba, pokea ushindi kwa jina la Yesu. Mama, endelea kunena, usijizuie. Endelea kuomba, usijizuie. Ni wakati wa kumimina moyo wako kwa Bwana, ni wakati wa kusema na Bwana. Usione haya, tuko mbele za Bwana. Kila mtu akutane na Bwana. Hebu sema na Bwana, hebu zungumza na Bwana kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mkono wako Bwana usioshindwa, tunauomba Bwana ukajidhihirishe kwa neema na kibali, kwa neema na kibali, kwa neema na kibali. Mwambie Bwana nipe kibali, mwambie Bwana nipe nguvu, nitembee na wewe. Wanaonionea wasinionee tena, wanaonitesa wasinitese tena, kwa jina la Yesu, la Yesu, la Yesu, la Yesu, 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 Yesu.
Hebu kila mtu ashike tumbo lako. Kuna mtu naona kwenye tumbo lako kuna kitu waga kinasumbua ndani ya tumbo.
Yesu anaondoa hicho kitu. Toka kwa jina Yesu. Achia upande wako wa kushoto, kuna kitu waga kinatembea, kuna kitu nakisikia, kuna kitu nakisikia, kinatoka, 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 kinatoka. Kama ni mwanamke, uzao wa tumbo lako umebarikiwa. Kama ni mwanamke, uzao wa tumbo lako umeinuliwa. Hautazaa makahaba, hautazaa walevi, hautazaa wavuta bangi, hautazaa wezi. Unazaa watumishi wa Mungu na watu wakubwa katika taifa hili kwa jina la Yesu. Natamka chochote kile ambacho kinatembea kupitia tumbo, ninakomboa, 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 ninakomboa hayo maumivu ya tumbo unayoyasikiaga leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, leo ndio mwisho. Kuna operation inapita kwenye tumbo lako, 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 kwenye tumbo lako. Operation, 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 operation. Unapona, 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 upona kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Thank you Jesus. Shukuru Mungu wako ulipo. Asante Yesu. Yaraba satabako riba sandaraba rimakanda raba kota raba shandarebo rikamando robo sindaraba kaitabo rikarababa sanda.
Asante Yesu kwa ajili ya neema, kwa ajili ya kibali, kwa ajili ya uwezesho, kwa ajili ya mafuta, kwa ajili ya Roho wako. Tembea na watoto wako kwa jina la Yesu. Pokea kibali. Yesu akutunze, akuhifadhi kwa neema ya Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tukutane Jumapili saa 4. Yesu akubariki na kuinue katika jina la Yesu. Amen.
Yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, kiu yangu Yesu, nikuone wewe maishani mwangu, nikuone wewe maishani mwangu. Imba kiu, imba kiu, imba kiu, imba kiu, Bwana Yesu, nikuone
Yesu akubariki, akutunze, akupe haja ya moyo wako. Usiku wa leo ukawa furaha na amani. Bwana akupe kiu ya maombi, ujapokuwepo nyumbani upate muda wa maombi. Popote pale unapoishi, Mungu akupe kiu ya maombi, akuheshimishe, akupe kibali, uwe mtu kati ya watu. Baraka zake Mungu aliye hai zitembee pamoja na wewe. Hata wewe ambaye uko mahali hapo umekuja moyo wako umeinama, inuka tena, nenda mbele za Bwana aliye hai. Yesu ana mpango na wewe, anazidi kuingia ndani yako na kukufungua. Mkono wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu uwe pamoja nawe. Na kutakia jioni njema yenye baraka katika jina la Yesu. Amen.